Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, naomba sasa swali lake namba 68 liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuratibu upatikanaji wa taulo za kike kupitia fedha zinazotokana na ruzuku ya uendeshaji, yani capitation grants, wadau pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo mwaka wa fedha 2022/2023 shilingi bilioni 3.16 zilitumika kugharamia taulo za kike. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.97 zilitoka katika ruzuku ya uendeshaji, shilingi milioni 539 zilitoka katika mapato ya ndani ya halmashauri na shilingi milioni 655 zilitoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika mwaka 2023/2024 serikali ilitenga shilingi bilioni 2.64 kwa ajili ya kugharamia taulo za kike. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.06 ni za ruzuku ya uendeshaji na shilingi bilioni 1.58 ni fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Hadi Machi 2024 shilingi bilioni 2.2 zimetumika. Pia wadau mbalimbali walichangia jumla ya shilingi bilioni 1.5 na miradi ya shule ya elimu ya kujitegemea ilichangia shilingi milioni 119.5. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuzisisitiza halmashauri zote nchini kuhakikisha zinatenga bajeti kwa ajili ya upatikanaji wa taulo za kike shuleni.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa kuuliza swali moja la nyongeza. Kwanza kabisa nipongeze majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba serikali zinatenga hizi fedha halmashauri, lakini bado hatuoni, bado kuna malalamiko makubwa sana katika shule zetu na mabinti zetu. Je, utaratibu gani unatumika sasa kuhakikisha kwamba hizi pesa zinatengwa na hizi taulo zinawafikia wadau wanaotakiwa kupatiwa fedha hizi, kwa sababu siku zote ukikwenda katika shule zote huoni kabisa taulo za kike?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kuhusiana na swali la Mheshimiwa mbunge, nataka nimhakikishie fedha hizi zinatoka na nichukue nafasi hii kuwaagiza wakurugenzi wote wa halmashauri kusimamia kwa umakini zoezi hili ili fedha hizi zinazotengwa kwa ajili ya kupata taulo za kike kuwafikia watoto wa kike ziweze kusimamiwa kwa ufanisi na ziweze kuwa na fedha hizi ziweze kuleta tija.